Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hakama fahkam wa qada fa abram alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا وحبيبنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله فيها حيا وباقيا. Ndugu Waislamu, nichukue fursa hii ya kipekee kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kimya kirefu kimepita tokea kutokea maradhi sugu haya na ya hatari COVID-19, coronavirus kama wataalamu wanavyoyaita. Hapa katikati tulikatika miezi mingi sana, zile darsa zetu za muendelezo hazikuendelea, lakini leo bitawfiqi llahi jalla jalaluhu wa nawaluhu tumekutana tena. Iltaqaina alyawm, leo tumekutana tena katika ule mpango wetu mzima kwa ajili ya kuiandaa safari yetu ya kiakhera, wazee wangu. Na haya yote ni maandiko, kwa sababu mambo huenda kwa kupangwa. Tulipangiwa Zisiendelee darsa kwa muda fulani, lakini baada ya muda fulani sasa darsa hizi ziendelee. Leo tutazungumzia kitu gani? Tutazungumzia aya miongoni mwa aya za Qur'an, na aya hiyo inasema kama ifuatavyo: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Hayo ndo mawaidha ya siku ya leo, ndo mawaidha tutakayoambizana leo. Introduction ya muhadhara wa leo, tuzungumzie ndoa. Na mara nyingi watu huuliza kwa nini hizi darsa za ndoa zinazungumziwa sana? Kila shekhe akiongea mawili, mhadhara ujao ndoa. Kwa sababu hivi sasa jamii imechanganyikiwa katika masala ya ndoa. Kwa hiyo leo nitumie msemo wa wanawachuoni bulaghaa wa fusahaa, wanasema airuni adhanan saghiyan wa quluban khashi'a. Wazee wangu, niazimeni masikio sikivu na nyoyo zingatifu. Tuzungumzie an-nikah. Idha qila laka man nikah, kama atatokea mtu akakuuliza mujarrada sual, hivi ndoa ni kitu gani? Utamjibu nini? Wacha kuizungumzia kwa Kiarabu, hilo neno limekuja nikaha, ukalitafuta istilahi yake lughatan wa istilahan. Kiswahili tu ndoa, Kiswahili ndoa. Na kama hata Kiswahili hutojua ndoa ni nini, ulioa vipi? Mpaka sasa una mwaka wa 10 mpaka 15 upo ndani ya ndoa, lakini hukuitambua ndoa. Hatutuhumiani, isipokuwa mazungumzo ya leo, yule ambaye bismillah anataka kuingia ndani ya ndoa atapata faida, na hata yule ambaye tayari yupo ndani ya ndoa ipo faida itapatikana, na insha Allah kheri, hata yule ambaye alioa zamani pia atapata faida ya ndoa yake. Na hata wewe ambaye una kijana wako unatarajia aoe au aolewe, utapata kumsapoti kwa vilma hivi, kwa sababu sisi tunanukuu salafu salihi waliopita walizungumziaje masala haya ya ndoa. Sasa Waislamu, ukisema ndoa kwa Kiswahili basi huwa ibaratun an nutqin bi arba harufin. Ndoa ni sentensi yenye silabi nne. Silabi ya mwanzo au herufi ya mwanzo ni N, kisha D, kisha O, kisha A. Tayari ndoa ishakwisha. Tuzifasiri sababu zimefasiriwa na wataalamu wa Kiswahili, wakasema hii N ndo ndoa yenyewe, Hii N ni ndoa, na ndoa sio jambo la maskhara, ndoa sio jambo la mchezo. Ndoa hutuba zake ndani ya Qur'ani ni nyingi sana, na hata hadithi za Bwana Mtume zimeizungumza sana hii ndoa. Miongoni mwa laali na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, iko hadithi fupi, wanasema hadithun mu'jazul mabna walakinaha adhima almaana. Ni hadithi ambayo ile paseji yake ni ndogo kama kimstari kimoja na robo, lakini maana zake ni pana na faida zake ni kubwa. Na huu ni utaalamu wa Bwana Mtume Muhammad katika miujiza yake. Maneno yake yanakuwa kidogo, lakini yana formula ndefu sana. Hadithi hii maarufu anasema, ad-dunya mata'un wa khairu mata'uha ayi mata'iha ayi mata'i dunya almar'atan saliha. Dunia ni starehe, dunia ni pahala pa kustareheka, lakini kheri ya starehe ya dunia, Mtume hakusema majumba wala watoto, akasema ni mke mwema. Na mwanamke naye asimame aseme dunia ni pahala pa kuenjoy sana, lakini starehe yake ni mwanaume mwema. Mwanaume akimpata mke mwema na hata mke naye akimpata mume mwema, dunia kwa wawili hawa itakuwa ni pahala pa utulivu na starehe ya hali ya juu. Lakini ikipatikana tofauti, mwanamume wallahi anaweza akamfanya huyo mwanaume akawa ana dhiki ya maisha, na hata mwanamume akiwa mbaya anaweza kumfanya binti wa watu akawa ana dhiki. Na hapa nina makundi mawili, kuna watu wana furaha na pepo ya dunia kama alivyosema Malik ibn Anas, imamu Hijra rahimahullahu alayhi, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Imamu Malik kwa mdomo mpana aliandika katika mlango wa nyumba yake, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah. Na watu wakamuuliza, hii proverbs ay shay'in taqsud ya Malik, unamaanisha nini? Asema kwa sababu ndani naye mke, kwa hiyo baiti jannati, wallahi nyumba yangu ndo pepo yangu. Na leo nataka kila mmoja aseme nyumba yake ndo pepo yake. Allah. Na akasema Malik, waman lam yas'ad fi baitihi lam yas'ad makanan akhar, asopata furaha nyumbani kwake hana sehemu ya kupata furaha. Waman lam yuhibbu ahluhu, na asopendwa na mke au mke asopendwa na mume hana pahala pengine pa kupata utulivu na furaha. Na kama hao watu wa nje wanakupenda, wanakudanganya sana. Kuna kitu wanakidream, wanakifuture, wanakitaka, ukikikosa watakuwa hawakupendi tena. Sasa hii ndoa hii ina taratibu, hii ndoa ina mipango, hii ndoa ina sunna, ina wajib, ina faradh, ina shuruti, ina mwendo wa kila aina ndoa. Na hii ni sunna ya Mwenyezi Mungu katika ulimwengu. Kila kitu amekipa instruction, irshadati, hidayati, mwongozo. Leo naenda dukani kanunue kitu hafifu tu kama TV au saa au gari, utakuta kuna kitu kinaitwa catalog, hidayati, mwongozo. Gari tembea nayo, Gari hii ikifika kilomita 20, ingia pahala, fanya service ya oili, toa filter, toa kila kitu, mafuta haya mwaga, weka mapya. Huo ndo mwongozo wake. Ukikosea ule mwongozo, kile chombo kinakufa, umekitumia vibaya. Sasa leo kila siku ndoa tunaalikwa, tunakwenda, na kila anayeoa au anayeolewa hakuna alotiania kwamba mimi niingie na mke mbaya tugombane sana. Wallahi, kila mmoja ana amal, ana hobby, ana target, nipate furaha, ni enjoy, niolewe, nifike kwangu, nikishafika siku hiyo matatizo yote yaniondoke, nipo kwa mwenza. Na mwanaume naye hivyo hivyo, pate utulivu, tuelewane. Lakini hawakufuata sharti za ndoa, yale wanayoyakusudia hayapatikani. Sasa ndoa ikikosekana zile taratibu zake, herufi inayofuatia ni D, ni doa, inaingia doa, inaingia kasoro, inaingia mapungufu, na pengine tayari ndoa yako ina mapungufu. Na dalili ya mapungufu ni watu kuanza kutukanana, kuapizana, kufukuzana, kununiana, kupigana, hatimaye talaka. Na hii talaka ikishaanza kutoka, haijalishi ni ya maandishi whatever, haijalishi ni ya maneno, hatutizami tena. Talaka hiyo mara nyingine haitizami kuna watoto wachanga, mara nyingine haitizami huyu ni mjamzito. Talaka itakaitoke tu hii. Hii ni dalili ya ndoa ambayo imeingia mapungufu. Na wengi wanaonisikiliza katika muhadhara huu wenyewe ni mashahidi. Unamkuta mtu tayari anaishi na mkewe, imebakia nafasi moja ya talaka. Ya kwanza kashatoa, ya pili kashatoa. Hayo ndio maisha tunaoenda nayo, na hatutarajii hivyo. Tunaudhiana, umaskini na maudhi vinaelewana. Sasa mal ilaji, tiba ni nini? Ugonjwa tushauona, kwa nini iwe hivyo? Sasa jambo kama hili tusilizungumzie Waislamu, ni lazima jambo hili lizungumziwe kwa upana mkubwa sana. Ikiingia doa kasoro, bila shaka herufi inayokuja ni herufi O. Hiyo inakuambia oa mwingine, ama hapa ulikosea. Kama ni mwanamke, olewa sehemu nyingine, hapa umekosea. Ukiona kila mwanamke anaidai talaka, anaitwa al-mukhtalia. Sijui nyumba gani imesalimika na bibi huyu. Al-mukhtalia ni mwanamke kila saa anajiengua kwa mumewe, naomba uniache. Tena mara nyingine akasema inshallah kheri, unaniacha leo, kesho naolewa. Herufi O inamwambia huyu siye, olewa tena. Na hata mwanaume kaoe sehemu nyingine, basi itavunjika ndoa kweli, pengine kwa kadhi au kwa imamu au wenyewe jumla jumla. Maneno yao, chukua kila kilichokuwa chako. Punguza sauti kidogo, hii mpandishwa sana. Maneno yao, kila unachokiona ni chako, basi chukua. Atatoka atakwenda kuolewa sehemu nyingine, na huyu naye atatoka atakwenda kuoa mwingine. Lakini penginepo atakapoenda kuoa pakawa pabaya zaidi, au yule atakapokwenda kuolewa pakawa pabaya zaidi kuliko pa mwanzo. Naam, walishindwa kutambua Sheikh, wanawake wote dunia nzima ni baba mmoja na ni mama mmoja, na hata wanawake wote ni baba mmoja na ni mama mmoja. Sasa akiingia kwenda kuoa pale, unakuta Anafika pahala anaingia pabaya zaidi. Sasa kuna herufi inakuja ah, maanake ah, ni kuchoka sasa, ndivyo sivyo? Kumbe kitaalamu Waswahili husema kugombana na mtu ni kutaka. Mtu ukishamjua tabia zake huwezi ukagombana naye, na hizi tabia zake lazima uambiwe mapema siku za ndoa, ndo mwongozo. Binadamu ana sifa mbili, sifa tamu, sifa chungu. Ukiishika sifa yake tamu atacheka, atafurahi. Ukiishika sifa yake chungu ataudhika, atakirihika, na hapo mtagombana. Tizama hata ulimi. Ulimi ni mlaini, ulimi ni mpole, ulimi hauna maneno, lakini ulimi unaishi na meno makali. Meno ni makali, lakini ulimi haususi na kugoma kuishi na meno, kwa sababu ulimi ukiishi na meno kuna faida unapata. Ulimi unahitaji ule umeze, umewekwa ndo kazi yake, lakini vyakula vigumu siviwezi, atanipondea nani? Atanipondea meno. Kwa hiyo na meno bado yanahitajika kuwepo ili kuendesha maisha ya ulimi. Sasa ulimi tabia yake, umesoma tabia za meno. Meno ni mkorofi, meno ni mkali, meno ni jabbar. Sasa meno nitaenda sehemu yake, akirudi kwenye kiti chake nising'ang'anie, niondoke haraka haraka, pale pale lazima atanigonga. Japokuwa siku zote ulimi unajiepusha na meno makali, lakini meno ni makorofi, mara moja moja yanaufuata ulimi, yanaugonga. Na ulimi ukigongwa hauna nia ya kulipiza kisasi, unazidi kujiweka mbali, maisha yanakwenda, wanacheka, wanapokea zawadi pamoja, lakini maisha haya meno ni mkorofi wa hali ya juu. Na yoyote atakayeishi na tabia za ulimi abadan, huyu atamweza mwanamke daima, au mwanamke atamweza mwanaume daima. Waislamu, sisi lazima tuoe na wanawake lazima waolewe, na ndoa ni jambo kubwa, imeanzia mbinguni. Naam, kifo na mapenzi au mahusiano ni vitu haviepukiki. Naombeni munipe masikio sikivu Waislamu. Allahu Jalla Jalal katika aya aliyoisema anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Na miongoni mwa alama zake Allah ni kuumbiwa sisi wenza wetu. Sisi wanaume ni kuumbiwa wanawake na wanawake kuumbiwa sisi. Lakini Mungu hakupata maneno mengine mpaka aseme katika aya zake. Ni kweli jamani, wanawake ni aya za Allah. Aya ziko aina mbili, kuna ayatu maqrua wa ayatu mar'iyya. Kuna aya za kusomwa, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tunasalishana nazo hizi, ni shahidi za Allah. Aya hizi zinatupa mawaidha, tunamjua Mungu yuwapi, anataka nini, si ndio hivyo? Hizi zinaitwa aya za kusoma. Lakini kuna alama zingine za kumtambulisha Mungu ni nyingi, milima, majabali, ardhi, hizo ni ayatillah. Na hata wanawake ni aya za Allah. Na leo mtaamini wanawake ni aya. Wa min ayatihi, miongoni mwa aya zake Mungu, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni nyie wanaume kuumbiwa wanawake.
Litaskunu ilaiha, kuumbiwa wanawake min anfusikum, wakatokamana na nyinyi wenyewe. Litaskunu ilaiha, mpate utulivu wa akili zenu, wa afya zenu, wa uzima wenu, wa maisha yenu. Research ya Kiislamu inasema watu wengi hufanikiwa baada ya kitendo cha zawaji. Kitendo cha kuoa kinaleta maisha hata ya kibinadamu. Hata ukifanya bahthi leo, watu waliofanikiwa kimaisha wenye majumba utakuta amemiliki nyumba baada ya kujenga. Lakini utulivu tunaokusudia ni wa nafsi. Kwanza mwanamke ili alete utulivu lazima atokamane na sisi wenyewe. Kama wanawake wangekuwa ni wake zetu kweli, lakini hawatokamani na sisi binadamu wenzi wao, wanatokamana na mimea na wanyama na majini. Ni mkeo umeoa, lakini ni mbuzi. Mbuzi unaweza ukamfanya mkeo? Anaweza akakuvutia kwa chochote mbuzi? Haiwezekani. Sasa ili upate utulivu, wametoka ubavu wa baba yetu Adam, wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Ili tupate sisi utulivu, wallahi, pamoja wametokamana na sisi, lakini kuna different, bado hawafanani na sisi. Bali Mtume akasema wanawake wana viungo 99 vya uzuri vya kutuvutia sisi, na leo tutavitaja hivi viungo. Wana maumbile ya ulaini, tutavitaja. Lakini hapa amesema azwaja, kuna zauja na kuna imra, kuna mraa. Mwanamke ambaye analeta utulivu kwa mumewe anaitwa zauja. Mwanamke ambaye haleti utulivu kwa mumewe anaitwa mraatan, na Qur'ani iliwataja, na hawa nitaweka wazi mmoja baada ya mwingine. Mwanamke ili alete utulivu, kwanza afikie mapenzi daraja ya nne. Haya mapenzi, kupendana, hubu hubu, hatuwezi kuepuka mapenzi, na Mungu ndo anayeunganisha nyoyo. Na leo kuna vitu nitakupeni Waislamu, hivi mtaenda kupanda mapenzi, tusemeni insha Allah. Wanasema daraja ya mwanzo ya mapenzi inaitwa taalluq. Kutaallaq ni kitu ukaganda kama TV na picha fulani ukawa unapenda mpaka mtu akashia we unaangalia pahala mpaka unapenda. Hii ni daraja namba moja katika mapenzi. Mapenzi hayo. Sasa mke wako hapo bado itakiwa aongeze kasi, na kuna vitu vya kufanya leo mkienda navyo, hii daraja ninayoitaka kila mmoja ataenda kuiotesha kuanzia leo kwa mke wake. Daraja ya pili inaitwa sababa. Sababa kama in yanzil min qimamil jabal. Sababa ni kama maji mafuriko yakija kwa spidi pahala yatavunja ukuta. Kwa hiyo mtu akiwa na mapenzi ya sababa, hata awe geti kali, ana uwezo wa kutoka akaenda kwa huyo mwenza wake. Hii inaitwa sababa. Na mke wako itakiwa muda wote awe na fujo ya kutaka kukuona na kukupokea, na hata wewe uwe hivyo kwake. Sababa. Lakini bado hii kwa wanandoa ni ndogo sana. Kuna daraja ya tatu inaitwa gharamu. Allahumma srif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Hii inaitwa gharam, ilitajwa katika Suratu Furqan, tukiomba dua Mwenyezi Mungu tuepushe na adhabu ya moto wa Jahannama. Inna adhabaha kana gharama, adhabu yake ikimpata mtu gharama, Inamganda, inamng'ang'ania, ndo maana ya gharamu. Sasa gharamu, kilima hiki pia katika mapenzi kiko. Mtu akiwa na gharamu muda wote anakuganda, popote utakapotoka anataka kutoa muda na wewe japo dakika 5, usizidharau zile. Na hasa mkeo akakwambia, yani mume wangu pamoja na ubize wako, wallahi ukinipa zile dakika 5 huwa unanifariji, hata homa inaniondoka. Muda wote anakuganda sana kila uendapo, gharamu. Lakini raha ya mapenzi nisikupende mimi tu, na wewe pia unipende. Imamu Shafi asema ikiwa una gharamu, unamganda mtu lakini yeye hata hataki kuwa pamoja na wewe, basi achana naye, atakuumiza, atakujeruhi sana. Inatakiwa uwe furaha mkeo akija kwako, na yeye pia ana furaha pamoja na wewe, gharamu. Lakini pia kuna daraja ya nne, hii ndo ninaoitaka mimi. Hii inaitwa shaghaf, imetajwa katika suratu Yusuf. Mraatul azizi turawidu fataha an nafsi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin. Shaghaf hii ni inaitwa hubbul qatil, mapenzi ya kuua mtu, na hii kwa Kiswahili inaitwa mafuriko, kwa sababu hizi nilizozitaja zina uswahili wake. Mapenzi yanapatwa na mvua yakanyeshewa, yakahitaji mwamvuli. Mapenzi yanapatwa na mafuriko, sail makubwa, mafuriko. Unajua kazi ya mafuriko, na yote tutayatafsiri haya. Lakini pia mapenzi yanapatwa na upepo wa kipupwe ule au wa kimbunga, mara nyingine ukasomba mapenzi hayo. Sasa haya mapenzi ya mafuriko yanaitwa shaghaf. Sasa yoyote mkewe, kuna vitu akivifanya atafikia daraja hii ya shaghaf. Iko daraja nyingine zinaendelea, hii inaitwa ishq. Hii ishqi usiongeze, hii ishq ni kwa ajili ya Allah na Mtume Muhammad. Mpaka mwenyewe asema la yu'minu ahadukum, hawi na imani mmoja wenu, hata ana akunu ilaihi, hata ana akunu ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, mpaka mtu mimi Muhammad napendeza kwake kuliko wanawe, kuliko wazazi wake, kuliko watu wote. Sasa hapo weka hakiba hii ishq, na wewe sema nahnu ushaqun nabii wa nabiyuna hayyun fi qulubina, sisi ni ishq wa Mtume Muhammad, vipenzi wa ishq, na mtume yuko hai ndani ya nyoyo zetu. Turudi hapa shaghaf, mapenzi ya kuua. Waislamu, wanawake ni miujiza mikubwa ya Allah. Mwanamke akiwa na daraja inaitwa shaghaf, huyu anaitwa zauja. Na kila mwanamke aliofanya mazuri na mapenzi, mpaka Mtume amesema tazawwaju alwaluda alwaduda, oweni watoto wadogo wenye uzazi, oweni wanaojua mapenzi, kuna vitu utapata katika maisha yako. Hawa aliitwa zauji kwa sababu alikuwa navyo vikorombwezo. Mwanamke akiwa mtihani aitwa mraa. Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Mungu alipiga mfano kwa waliokufuru, mraata Nuhi wa mraata Lut. Hapa hawakuitwa zauja kwa sababu hawa walikuwa wana matatizo kwa waume zao, mpaka Luti mkewe alikuwa mshari akimtukana Luti, hatosheki mpaka anatoka nje anamwadhirisha, ama wewe ndo mtume. Huyo anaitwa Tharthar. Wewe utakuwa mtume wewe? Mungu hakuona watu wengine mpaka wewe ndo akupe utume. Mpaka wale wafuasi wake ambia, ya Nabii Allah, huyu sio saizi yako huyu, ama huyu hakufai huyu, mwache upate mwingine, ukimwacha hakuna ubaya. Lakini mwenyewe anasema Mimi nilimuomba Mwenyezi Mungu asinipe mitihani mikubwa kama ya wenzangu kuuliwa, akaniambia mtihani wangu hatonipa zauja, atanipa imraa. Na Mtume anasema shaddul bala'u minan nasi nil anbiya thumma as-salihun thumma al-amthal fal-amthal. Wenye mitihani babu kubwa ni mitume, imani zao ni madhubuti, stronger. Kisha wanaojifananiza na mitume waja wema, kisha mfano na mfano. Sasa na wewe umepewa imra, una imani kama ya Nuhu, una imani kama ya Luti, mpaka huyo mwanamke anayekuzeesha au wewe mwanamke mwanaume anayekuzeesha. Kuna watu wana mitihani wallahi hata si saizi yao. Wadharaba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna. Kisha hapa na mama Asia akaitwa mraa, hakuitwa zauja, hakuitwa zaujatu mar'iya. Mke wa Firaun ni mwema, hana vituko, lakini alikuwa muudhi Firauni kwa ule ukafiri wake. Sasa hakuleta raha ndani ya ndoa Asia kati ya yeye na Firauni, akakosa kilma cha zauja. Kaifa yakunu li ghulamu wa imraati aqira. Nabii Zakaria ambiwa utazaa, mkeo atashika mimba. Akasema ya Rabbi, mtoto nitapataje? Wa mraati, hakusema wa zaujati. Wanasema hata mama yetu mkewe Zakaria, bibi yetu huyo, alikosa kilma cha zaujatu mariya, aliitwa mraa pia. Pamoja na kuolewa na Zakaria, alikuwa na mdomo mchafu na mdomo mkali sana, alikuwa na maneno makali kwa mumewe Zakaria, akaitwa mraa. Niambie leo nyumbani kule yupo zauja au imraa? Sasa nisikilizeni, kwa nini tunaoa Waislamu? Kwa sababu zifuatazo. Allah anasema zuyina linnasi hubbu shahwati minan nisai wal banin. Sisi wanaume, zuyina linnas, wanaume wameumbiwa hubbu shahawati minan nisa, wanaume wamepambiwa kupenda sana wanawake. Maisha yalivyo, mwanaume ndo anayependa, mwanamke anapendwa. Na mwanaume kwa siku hii anawaza tendo la kukutana na mwanamke linaitwa jimai au seksi kwa lugha ngeni ya Kizungu, kwa siku mara 5 mpaka mara 7. Kama ana afya njema na ameingia baligh, wakati mwingine hata hajabaligh, lakini mwanaume stronger kwa siku anafikiria na kuwaza sana tendo la kuingiliana na mwanamke kwa siku mara 5 mpaka mara 7. Na hii ni saikolojia, counseling. Haijalishi yuko wapi na wala haijalishi yeye ni nani, awe ni mheshimiwa atawaza, awe ni ustadhi atawaza, awe ni wali atawaza, awe ni mtu mzima atawaza. Na haijalishi yuko msikitini au pengine watu wanazika au pengine ana drive gari, lakini lazima hii fikra katika kichwa chake impitikie. Lakini mwanamke yeye atawaza tendo la ndoa kwa mwezi mara 3 mpaka mara 5. Ndio maana tukasema mwanamke ana nguvu nyingi sana. Lakini mimi na wewe kuna kitu kinaitwa gharizatun, kinaitwa testron, shahwatun, shahwaniyin. Hizi ni kama mashine. Testron ni vitu ambavyo vinazalisha, vinachochea hisia katika mwili wa mwanaume. Naam. Sasa hivi vinavyozalisha hisia kwa mwanaume na vinapata nguvu pale ambapo anakula. Ndio maana Mtume asema, ya ma'shara shababa man istata minkumul ba'ata falyatazawwaj, vijana waliokuwa na uwezo basi aoe.
Akishaoa atastiri macho yake, lakini pia na utupu wake. Na yule ambaye hana uwezo, fa alaihi bisiyam, basi ni lazima afunge, kwake itakuwa ni wiqaya au wijaa, itakuwa ni kinga kwake. Kinyume chake, ukila basi testosterone zinafanya kazi. Sasa mwanaume zile testosterone kitaalamu anazo 20 zaidi ya mwanamke. Mwanamke ana moja, mwanaume ana 20. Angalia tofauti. Japokuwa kitaalamu mwanamke na hadithi ilivyokuja ana 99% za hamu hii mbali, na mwanaume ana 1%, lakini kile kinachozalisha ile asilimia, mwanaume ana testosterone 20, mwanamke ana moja tu. Naam, na hii moja tu itamsababisha mwanaume afunge safari aende mpaka kwa mwanamke, na mwanamke anazo hizo 99, lakini amewekewa haiba usoni, amewekewa breki ya hali ya juu na Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, ana uwezo wa kustahamilia kabisa kabisa. Sasa testosterone zikichochea yale maji ya uzazi, shahwa, maneji yanajaa, zinaitwa gharizatun. Yakishajaa katika mwili wake mwanaume, kama hayakupata sehemu ya kutoka, mara nyingi yanaiharibu sauti, sauti yake inakuwa ya mkwaruzo, au yanatoka katika usoni kwa njia za chunusi na uso kuharibika, na yakizidi yanamsababisha akili yake inakuwa haiko sawa, anakuwa mwenda azimu, anakuwa haiko timamu, anakuwa hana heshima, anatamani ovyo kila mtu, mpaka Mtume asema shirarukum uzabukum, ama mshari wenu ni yule ambaye ni bachera, wama fihi ruhbani fi islamina alazima. Na akasema Mtume, hakuna bachera, hakuna sista katika Uislamu wetu, bali Mtume akasema annikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni, ama hii ndoa ni mwendo wangu, na wallahi asiopenda ndoa si katika mie, kwa sababu atatutia aibu. Lazima mtu aoe, lazima mtu aoe, na kuna masali spesheli ya mabachela kwa Mwenyezi Mungu, wale ambao hawajaoa bila sababu, kwa sababu huu ndo uzima na huwezi kukaa hivi hivi hujaoa na unakula unakunywa supu hizo. Lazima kuna njia ya mbadala, unamkosea Mwenyezi Mungu, kwa sababu wanawazuoni wanasema testosterone zikichochea, matamanio yakiwa full, temperature ikiwa high, hapo mwanaume hahitaji hoja, haraka sana itakiwa aende kwa mkewe. Na Mwenyezi Mungu kaliona ili akasemaje katika Suratu Bakara, nisaukum harthun lakum faatu harthakum anna shi'tum. Nisaukum harthun lakum. Sasa hao wake zenu ni mashamba yenu, na kila mwanamke akifika aya hii ajipe wasia mwenyewe, mimi ni shamba huru au ni shamba lenye mageti? Na siku zote mwanamke akiolewa lazima afahamishwe kitu kimoja kinaitwaje? Huyo anayekuoa hivi sasa shida yake kwako mpaka akakuoa na matamanio, ni mtamanifu. Kwa hiyo yeye hahitaji tendo la ndoa tu, hii mbali, bali mwanaume anahitaji tendo la ndoa mara kwa mara, tikraran wa mikrara. Mwanamke yeyote aambiwe ndo kufundwa huko, unaolewa na mwanaume ili ukaingie peponi la kumridhisha miongoni mwalo. Huyu shida yake ni tendo la ndoa mara kwa mara, sio mara moja tu. Yasiwepo yale maneno, jana tulifanya lakini mbona hunipumzishi, ukoje wewe? Hilo halipo hilo. Kama mtu anavyokunywa chai asubuhi na mchana atahitaji kula, na mwanaume ndo vivyo hivyo. Sasa mwanaume akihitaji jambo hilo, akimrejea mkewe mpenzi, lakini yule mwanamke akisema stop, mimi sitaki sasa, na haya maji yake yamekuwa hai, yamekuja juu zaidi, Sasa huyo anafikia stage haitaki kujua anafanya tendo la ndoa na nani. Anaweza tendo la ndoa hilo akalifanya na hausigeli wa nyumbani, anaweza tendo la ndoa hilo akalifanya na shemeji yake, anaweza tendo la ndoa hilo akaenda pahala chooni akajificha, akajichua mkono wake, alimradi maji ya uzazi ayatoe, ndo nafuu kwake. Mara nyingine inazidi, anabaki mpaka mnyama. Wapo wanyama wanabakwa, mtu kabaki ng'ombe, kabaka nini. Hata saa nyingine kwa taarifa za habari, mtu kapigwa ndani ya daladala kwa sababu kapewa mtoto apakate na kamkamata yule mtoto. Testosterone zilikuwa zimechochea sana, zimechochea sana. Hasa wanawake, ile kunyanya sana umezidi kila saa, huwazi chengine, ndo maumbile yake, lazima awaze jambo kama hili. Na research iliyofanywa na wataalamu wanasema imegundulika wateja wengi wa wanawake makahaba wanaojiuza ni waume za watu, kwa sababu wale wanajua kumcontrol mume. Mwanamke ni aya ya Mungu, na aya hii ya Mungu, Mwenyezi Mungu kampa viungo 99 mwanamke kwa ajili yetu. Ndio maana mwanamke akaambiwaje? Ya ayuhan nabii qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihin, wavae maguo yasiyosifu mwili, kwa sababu wana vitu ambavyo sisi tunapenda kuviona. Wana viungo 99. Hamtaki kuvijua viungo hivyo? Viungo hivi ni vizuri sana, kimoja baada ya chengine kinamshinda mwenziwe. Ala rasihim, kiungo cha mwanzo kwa mwanamke thadiaiha, ni kile kifua chake mwanamke, na kifua cha mwanamke cha design nne kipo ndani yake. Thadiaiha, thadiyun. Ndio maana wanazuoni wana maneno yao, sema al-hurra tamutu ju'an wala taakul bithadiaiha. Mwanamke muungwana anakubali kufa njaa, hawezi kula kupitia kifua chake kile. Hiki kifua cha mwanamke ndio kiungo namba 1 cha uzuri kuliko vyote vyobakia. Na ukitizama 99% ya wanaume akikutana na mwanamke, sehemu ya mwanzo kutizama ni yale matiti ya mwanamama. Naam. Na ndio maana peponi tumewekewa wanawake wenye matiti, yani under 18, watoto wadogo. Inna inshanahunna inshaa faj'alnahunna abkaran urban atraba liashabil yamin. Wanawake wari lazima vifua vyao vifure. Ni kweli mwanamke ambaye kifua hakijafura si mzuri, na ndio maana zama hizo ilikuwa wanawake wa Kiarabu, hata Mtume Muhammad alinonyeshwa siku tatu tu na mama yake, ile kupata baraka la ziwa la mama. Kisha kuna wanawake wanalipwa wanyonyeshe, wao hawajali hata kama matiti yatalala. Naam, akanyonya kwa Thuwaibatul Aslamia, akanyonya kwa Halima Saadia. Kwa nini anyonye huko na mama yake? Kwani mama yake alikufa kabla hajamaliza kunyonya? Walikuwa wanaogopa wasilaze, kwa sababu hii ni sehemu muhimu. Kwa nini ni muhimu? Wanaume wengi wanaanza kutizama kile kifua, na wanasema mwanaume akitizama nusu saa kile kifua cha mkewe, yatihi vitaminati fi jismi, basi kuna vitamini maalum zinaingia katika ubongo wake na mwili wake, na hakatazwi kukisogelea, na akikisogelea akakipelekea cha kupelekea, basi wanasema ile akili yake pia inaongezeka. Kwa hiyo ukiwakamata wa baba wawili, yule ambaye sasa hivi ametoka kwa mkewe na yule mwingine miezi 6 hakukutana na mkewe, ukiwaweka kwenye kazi ngumu za kutumia akili, Yule ambaye alikuwa yupo kwa mkewe, akili yake ina ufanisi zaidi, ina maamuzi zaidi, ina uwezo zaidi kuliko yule ambaye hakupata kukutana na mkewe. Si unaona hata sheria za kinchi, mtu hawezi kupewa urais mpaka awe na nani? Awe na mke. Hata utume, mtu akishaoa Mwenyezi Mungu anambarikia na utume ndani yake. Wana maneno yanasema, inna waraa kulla rajulun adhimi imraa, behind every honor gentleman there is a woman. Kila nyuma ya mwanaume mkubwa ambaye ameleta mambo makubwa katika ulimwengu hakufika hapo isipokuwa kuna sapota ya mwanamke. Pia wanasema kwa sababu mwanamke mumewe ndo njia ya kwenda peponi, pia amewekewa kitaalamu mwanamke anazo staili 110, 110 nauan, ana staili 110 kwa ajili ya kumhendo na kumtuliza mumewe mpenzi, kwa sababu mwanaume inshallah kheri amiliki makampuni kila pahala, hana utulivu kama hajawapata hawa jamaa. Lakini awe maskini hana cha kukila, akampata zaujata mar'ia, mke anayejua mambo, huyu daima atakuwa na utulivu na usingizi wake utakuwa una baraka. Kwa nini tunaishi nao kiuadui? Sasa watu wanatufaa namna kama hii. Wanasema miongoni mwa staili ambazo mwanamke azitambue kwa mumewe, mwanamke ni daktari wa mume. Mwanaume hakuitwa aya hapa, tuelewane vizuri. Mwanamke ndo kaitwa aya. Umeelewa sawa sawa? Sasa huyu mwanamke ana alati, ana alama fulani miongoni mwa staili yaitambue. Wanasema pia mumewe huwa ana enjoy kwa kuona. Mwanaume anapata raha na kuenjoy kwa kuona. Mwanamke yeye hajaumbiwa mambo haya. Anaweza akapita pahala akamkuta mtu kakaa vibaya uchi, mwanaume pengine anajisaidia barabarani, yule mwanamke atatizama pembeni tena akatupa mate akasema, kwa kweli huyu mzee anajisaidia hapa na tukalia uchi bwana, asubuhi hii kututia nuksi. Lakini niambie mimi na wewe, unapita pahala umkute chizi chizi tu kaka uchi, kama huna hofu ya Allah utarudi tena utizame, utarudi tena uangalie tena, utajiambia ah, yule chizi lakini mashallah si mchezo. Kitu gani ndugu yangu? Sasa wanasema pia kuna baadhi ya wanawake wana tabia, anaambia mume wake na kuomba uzime taa, na kama hutaki kuzima hiyo taa basi na mimi sitaki. Wanasema pia anampunguzia sana na anamdhulumu, kwa sababu anazo aya inatakiwa mwanaume azione, asafishe akili yake. Hata akija kutusalisha hapa akili yake imetulia, ina utulivu wa hali ya juu kabisa. Sasa iko haja ya kujua taratibu za uposaji. Bila shaka kuna kitu ambacho wanawake wakitambue katika dunia. Mtu mwenye nguvu kuliko wote mnamjua ni nani? Mwenye nguvu kuliko binadamu wenziwe ni mwanamke. Si tumezoea kusema mwanamke ni mtu dhaifu, mnyonge. Kasema nani maneno hayo? Mwanamke yuko stronger. Mwanamke anajua kupenda kuliko mwanaume. Wanasema ule upendo wa mwanamke ni upendo imara, ni upendo ambao umewekewa geti la chuma drili lile likaekewa nondo na bolti na likafungwa na spana kubwa kubwa kama pipe lenge. Upendo wa mwanamke uko madhubuti, akipenda akapenda kweli. Lakini upendo wa mwanaume la haula wala quwwata, umewekewa tepu ile ya maji, solution tape, ukifanya hivi unabanduka tu. Au kwa lugha njema, upendo wa mwanamke ni kama zile simu za kizamani zile. Simu ya zamani ukiweka laini ya Voda, Tigo haisomi.
Lakini upendo wa mwanaume ni kama simu za kileo za Mchina. Ukiweka Voda inatwanga, Airtel inatwanga, hata uweke laini 4, laini 5 kwa wakati mmoja itafanya kazi. Huo ndo upendo wa mwanaume. Ina maana mwanamke anaweza akaenda nje akapata muda wa kusoma hata miaka 10, wallahi asiguswe, akabaki vile vile, kwa sababu tayari kuna mtu kashampenda. Mwanamke anapenda sana, mkeo anapenda sana. Tunakushangaa unavyoujeruhi kila siku moyo wake. Mwanamke anakasirika na anakosa amani unapomtajia nitakuacha. Japo wanaume wengi anajua namtisha, unaharibu, unamtia donda kubwa la jeraha moyoni. So mwanamke anataka kuacha yeye, yeye hataki kuachwa, hataki kabisa kuachwa, na anakuwa mnyonge. Na ukimwambia hivyo umevuruga amani. Wanasema kumwambia kilima cha mwanzo tu nitakuacha, wazo hili halitoki kichwani mwake mpaka miaka 10 katika kichwa chake, nitakuacha. Jeraha la pili, kumpiga mwanamke. Ukimpiga unaondoa nusu ya mapenzi yake kwako. Hili ni jeraha hili ambalo limeingia ndani ya moyo. Anapenda sana mwanamke. Mwanaume upendo wake haupo stronger. Mwezi mmoja tu akienda masomoni, akikutana na mwanamke mwingine anasaliti mchumba wake. Ndio wanaume walivyo. Sasa hapa wanawake nao tunawaambia wanakosea hapa kutuamini. Mwanamke hatakiwi kumwamini mume wake katika upendo wake hata kidogo, sababu upendo wake hauna nguvu, ukiguswa unabanduka. Kuna mahausigeli ndani, shaghala, mfanyakazi. Utakuta mwanamke anatumwa kitu na mumewe, mume wangu, mke wangu, hati taam, niletee chakula. Sasa dada, mpelekee dada baba chakula, mwekee na maji pale anywe. Mke wangu, niletee nguo, tafuta na viatu vyake baba, mpelekee avae baba, si ndio hivyo? Mke wangu, twende basi kidogo, mimi sijisikii vizuri. Dada, nenda na baba hapo, kuna vitu atanunua utaniletea. Hao wanawake wana hatari. Anamwamini mume wake kwa mdogo wake ambaye ni shemeji yake, tena wanaitana mke wangu, mke wangu, shemeji, shemeji, wanatoka. Mwanaume ni dhaifu sana, hana upendo wa nguvu. Mwisho kabisa mfanyakazi yule anamhudumia mume kila kitu. Mwanaume hata kama awe ni mwalimu, tamaa inampata. Akitizama kulia na kushoto, anatoa shilingi 5,000, anaambia mfanyakazi, shika hii ya matumizi, usimwambie dada yako, na mshahara nitakuongeza kidogo kidogo. Ya shukran, afwan, wajib. Kitizama tena huku siku nyingine, shika 5,000 hii, shukran, shika 5,000 hii, shukran. Kila uchao shukran, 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 afwan. Tayari ni mjamzito, ni mjamzito. Hausigeli wengi sana wamezaa na bosi wao. Kisha mama ana hamaki, min aina laki hadha, hichi kituko umetuletea wapi? Unafanya kazi na sisi, unavaa mijuba, kumbe huna lolote. Nikikutuma dukani unaenda sijui ni ya muuza duka au muuza genge. Ya Rabbi, akirudi mume wangu tunakutimua hapa, upeleke huko kwa mambo yako. Apeleke wapi? Laumu humu na wewe na kuhusu hili. Baadaye akirudi baba, angalia katutia aibu. Baba naye atasema, ambia mke wake, gibni yauman, niache siku hizi 2-3 nitafute nauli aondoke akazae kwao. Lakini baadaye baba anazunguka nyuma, ambia njoo, usijali, nilikuwa naongea kuzugazuga, si unajua tena, wewe mwache akututimue, mimi nishaongea na dalali nishaongea na dalali, nimeshalipia miezi 6. Ukifika kijiwe Samli pale, shika namba yake, wewe unatoka tu, wewe nenda pale, wewe beba kama unaondoka. Na baba hutia ondoka hapo, unatuangalia. Anaenda huko, kisha akienda huko kazi inaendelea. Haya yapo au hayapo? Sasa mwanamke hatakiwi kumwachia mumewe, kumpa nafasi. Mwanamke ambaye ni zauja, mumewe akirudi ndani hatoki.
Bwana wewe utoke, nilishindwa kutoka, so nilikuwa na mume wangu ndani. Hampi nafasi. Chumba ni kidogo lakini ni uwanja mkubwa kwa wenza, kwa wanandoa. Na mwanamke zauja, hata akirudi mume humwacha mtoto, humkimbilia nani? Humkimbilia mume wake, humpokea mume wake. Asipende mume kupokewa pokewa, kusemwa semwa, asitakiwe mambo kama haya. Asimame awe stronger kabisa, asimame vizuri sana mwanamke. Sasa basi Waislamu, wanawake ni kitu muhimu sana. Wanatufaa, wanatusaidia, wanatupa watoto, tunaitwa baba, tunapata heshima kubwa kwa sababu ya hao wanawake. Sasa wanawake tuwafanyie nao wema, mnasemaje Waislamu? Tuwafanyie ihsani, tusiishi nao kwa uadui. Maanake tushaishi nao kwa uadui. Wanawake tunaishi nao kwa uadui mpaka mtu hata akinunua viwanja vyake anamficha mkewe, kumbe ni mrithi wake. Wanajua viwanja vyake madalali, maweza sawa eh? Na wauzaji. Sasa kuna hatari pengine akifa huyu, madalali wakachukua mali zake, si ndo wanajua? Lazima mwandani amwambie. Sasa wanawake ili tuwachukue, wanawake ili wafikie daraja ya nne ya mafuriko katika mapenzi wanawake, basi wanawake wana njaa tatu. Wanawake wana njaa ngapi? Tatu. Na hao wanawake hizi njaa tatu inatakiwa walishwe na watalishwa na waume zao. Na mwanaume yoyote mwenye sifa ya urujula, kama Allah alivyosema, arrijalu qawwamuna ala nisai bima faddala Allahu wa bima anfaqu. Wanaume ni wasimamizi juu ya wanawake, na Mtume akasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairun li ahli, mzuri wenu, mbora wenu, mwema wenu ni yule atakayekuwa mzuri kwa mkewe kwa kuchukua mbegu hizi tatu akazifanyia kazi kwa mkewe. Na mimi Muhammad ndo wa mwanzo katika jambo hili, nimekuwa arwatul amthila. Kwa hiyo na wewe ukitaka leo uwe bora, ukitaka uwe mwema, basi tambua mkeo ana njaa tatu, na ukiweza kuzihudumia hizi njaa atakupenda maisha japo huna kitu. Njaa ya mwanzo ya mwanamke wa Islamu, mwanamke unapomtaka, tunasema murawida, umeelewa vizuri? Kwa Kiswahili unapomtongoza, lazima mwanamke umpate, lazima mtongoze, si ndio hivyo? Hakuna hata mmoja eti mke hajatongoza, yupo? Na kumtongoza kuna mambo mengi, utatumia mali, utatumia wakati, utatumia maneno, utampamba, utampa. Sasa wanasema mwanamke na mwanaume wakikutana, laqiya, wakakutana wakapendana, hapa kuna kitu kinachoitwa mapenzi. Lakini upendo wa mwanaume mwanzo kabisa unaanza 100%, miatin ala mia. Mwanaume akianza kupenda anachanganikiwa vibaya, anachanganikiwa sana mwanaume. Kwa hiyo upendo wake unaanzia 100%. Lakini mwanamke kwa sababu hana jazba kama wewe, akianza kupendwa, akianza kukubali kupenda, wanasema upendo wake unaanzia zero, 0% chini kabisa. Hakuna mwanamke tena siku hiyo hiyo umempenda basi na yeye kachanganikiwa, hiyo iko. Anaanzia zero, saa nyingine maanake kitu kikiwa zero hajapenda. Unakwenda mpaka unalalamika, jamani nionee huruma basi, mbona unakuwa hivyo? Ah, mimi sitaki kuolewa na wewe bwana, kwani si uende, mimi bado nasoma, mimi sitaki tu. Hilo jibu vipi? Ah, mimi bado, mimi sitaki tu. Na wakishakubaliana kila uchao wakioana, upendo wa mwanaume unazidi kushuka na mwanamke unapanda, na ikafikia mpaka wa mwanamke ukawa 100% sasa wa mwanaume ukawa 0%. Yaani mwanamke au mwanaume akipendwa sana Na mwanamke mara nyingine anaringa, anaanza vituko, na ndo hali zetu. Mwanamke anakupenda hasa mpaka ukifikiria huyu ndo yule alinikatalia kabisa nisimuoe, ndo huyu? Ai, naam, ndo huyo huyo. Sasa mwanamke ana njaa tatu, zitambue Muislamu. Mpaka ametoka kwao, mpaka amekuwa mgumu kuolewa na wewe, mwanamke kuna kitu anakitaka. Mwanamke hata kama mmezeeka, hii ndo hidayati na hii ndo ndoa. Jamani, mwanamke anahitaji kupendwa. Mwanamke anahitaji true love, mapenzi ya kweli, mapenzi ya kweli. Na ufanye nini ili umpende mwanamke? Kumpenda mwanamke, ziko mbegu za kupanda. Mpaka Waarabu anasema izrail hubbu thumma tahsudul hubb, panda mapenzi kwake alafu utayavunwa, faida inarudi kwako baadaye. Mali ghafi na madini ya kumpenda mwanamke, ala rasihim, mbegu ya mwanzo ya upendo kwa mwanamke. Manake wengi wanafikiria mwanamke kumtumia sana, kumvua nguo kila saa ndo upendo. La, umekosea sana ndugu yangu Muislamu, hilo hahitaji mwanamke. Mwanamke anaweza kuona mpaka kiungo chako cha uzazi na wala asitishike wala asibabaike. Ni aghlab aqal min alqalili, ni bahati nasibu mke wako akukuambia mimi nataka starehe na wewe. Ukiona amekuomba jambo hilo mkeo, mna ugomvi atakaoishi. Lakini siku zote wewe ndo unaomba na upati kirahisi rahisi. Sio jambo la kumsisimua wala kumtisha, wala upendo hauko hapo tena. Ukikithirisha jambo hilo pengine akakuchukia, au sio hivyo Waislamu? Naam. Mwanamke ili umpende, mbegu ya mwanzo, ifrighil waqt, mpe muda. Mwanamke anahitaji muda. Mwanamke kaa naye, zungumza naye, tenga muda wa kumsifu na kumpa maneno mazuri. Maneno mazuri kwa mwanamke kwake ni ghali, ni mambo makubwa kuliko hata kumpa nyumba ya dhahabu. Mwanamke anasikia fahari akitoka na wewe, akaulizwa na shoga zake, huyu nani? Ambia huyu ndo mume wangu. Ah, hongera yako, asante basi, shukria. Ana enjoy sana mwanamke, umempa muda. Wewe humpi muda. Unatoka 12 za asubuhi kwenda Kariakoo kazini, unarudi saa 4 za usiku, na ukirudi maskani ya kahawa au unakwenda mpirani mpaka saa 7, na ukirudi unaanza kuchati kwenye FB, unaperuzi tu digital hii, ulimwengu huu, kwenye WhatsApp, kwenye laptop. Hapati muda, kapaka hina zake mpaka zinakauka, anazifuta, anasema siku nyingine siwezi kurudia jambo kama hili. Humpi muda mkeo. Nikwambieni, saikolojia inasema mwanamke kwa siku anaongea, tuanze mwanaume. Mwanaume kwa siku anazungumza maneno 6,000, maneno mengi mwanaume. Lakini mwanamke kwa siku anaongea maneno 20,000, subhanallah. Na katika maneno 20,000 upati pointi labda moja au hamna. Utakuta umbea, masengenyo, porojo. Na wababa wengi hawapendi kusikia porojo za wake zao, tabaa wapenda pointi. Lakini mwanaume bora alozungumzwa na Mtume Muhammad ni yule kwanza anatoa muda kusikiliza porojo za mkewe, kwa sababu kama hutoi muda ni hatari. Wako wanaume wapo tayari wamejitolea, watajitolea kusikiliza porojo za mkeo, iwe mashuleni watamsikiliza, iwe kazini, hata ndani ya daladala. Na ni njia rahisi ya kumchukua mwanamke, anamwacha mheshimiwa, anachukuliwa na mtu ovyo, mkashangaa amempatia. Na nyie kina baba mkitenda tendo hilo tukufu la ndoa, vile vitu vinavyokutokeni mnatoa sumu mwilini mwenu. Lakini mwanamke njia yake ya kutoa sumu pia ana sumu.
Wanasema mwanamke inatakiwa asikilizwe sana, halafu aongee sana. Mwanamke akisikilizwa sana na akiongea sana, zile sumu mwilini mwake zinatoka. Tena aongee yasioeleweka, haena mpango. Wanasema yule mwanamke ambaye haongei sana na anaongea mambo mengi ya point, kila ukizungumza tutajenga, ukizungumza international school tukasomesha, yani anaongea point na mwenyewe akajisifu, nimesoma mimi, sio kama mwanamke wa Kiswahili siongei ongei sana. Wanasema huyu akili yake ina upungufu, mwanamke anayeongea point. Ila mwanamke ambaye anaongea sana na kusikilizwa sana, akili yake ina uzima mkubwa, kwa sababu mwanamke akiwa hajampata mtu wa kumsikiliza, sumu zinazompata, A, anakuwa kiburi sometime, B, anakuwa kisirani, C, anaweza akamchukia mtu bila sababu, tena anaweza hata ule mfumo wake wa kalenda zake ukaenda ndivyo sivyo, kwa sababu hukumpa muda, hukumsikiliza. Udarueshi huo jamani, twende tutakapokwenda, lakini kila mtu atoe muda kumsikiliza mke wake mpenzi. Kwa hiyo jambo la mwanzo, mali ghafi ya mwanzo, wanasema mpe muda mke wako, toa muda kwa ajili yake, na kuna ujira mkubwa sana. Kuna baadhi ya watu hawajali mambo ya mke, wala ni mambo muhimu sana ndugu zangu wa Kiislamu. Jambo la pili la upendo kwa mkeo, wanaitakea kumjali. Lazima umjali. Na hapa katika kumpenda mke sio kuhudumikia, munielewe, maanake watu wanachanganya responsibility, majukumu yako kumhudumikia mwanamke, watu wanajua ndo anapenda. Maanake mwanamke mpaka analalamika, mume wangu hanipendi. Ambia hana shukurani huyu binti, nikupendeje sasa? Nimemnunulia usafiri anatembelea, nimemjengea nyumba Chanika huko, nimemnunulia kabati kumejaa kila design ya nguo, nikupendeje? Huko sio kupenda, we unahudumikia hata watoto. Baba hatupendi bwana. Ambia watoto wote wanasoma shule nzuri, nimewatafutia mtu wa kuwapeleka shule na gari nimenunua. Niwapendeje? Kila siku kuna anunulia minguo, idi kubwa idi ndogo. Hapana, hujawapenda watoto, umewahudumikia watoto. Kwani hakuna matajiri ndoa zao zinayumba? Kadri mtu anavyozidi kuwa na mali, ile mali inamshughulisha, basi mke tena hapo anadai talaka. Unashangaa wewe, watu wamefanikiwa baada wa mwanamke hatizami mali, anahitaji kupendwa mwanamke. Kwani ukimpa mtu ujauzito akazaa, serikali inakuwajibisha kaenda ustawi wa jamii, unaambia kila mwezi utaleta elfu kadhaa hapa, si unapeleka? Sasa unapenda? Hupendi. Yupo bibi mmoja Kenya, habari za kweli, ana umri wa miaka 63 takriban, ana watoto mainjinia wako Ulaya, wako Amerika huko, wape UK, Switzerland, wana maisha mazuri, na hata yeye mwenyewe anatembelea gari la fahari bibi huyu. Na bibi huyu kesha jukuu tabaa, akija anapiga honi, mlinzi anamfungulia geti. Maisha mazuri, kila jekejeke hana hata cha kutamani. Akatokea mvulana kijana wa umri wa miaka 23, 22, akamuoa yule bibi. Watoto walikuja juu sana. Neno la mwanzo, haya we mama, ulichokosa hasa nini? Umekosa nini wewe katika maisha? Unatuchukulia kababa kadogo kadogo kama haka, huyu aweza kuwa babangu, ama umetukosea sura zetu. Wanamuuliza umekosa nini? Unajua alijibuje? Nimekosa upendo, nimekosa mtu wa kunipenda. Kila kitu nacho, lakini sina wa kunipenda. Mimi nataka nikirudi kazini nimpate mtu ananiuliza umechelewa wapi? We mwanamke balaa we. Sina. Kametokea kababa kadogo kadogo kakanipenda, wao baba yenu huyu. Mwanamke anataka upendo wa Islamu. Jambo la pili, umjali. Na kumjali lazima umgharamikie kidogo mkeo, ndo sunna.
Sunna ya kuoa watu wasioe hata yughnihimullahu min fadli, ili umjali. Na kumjali mke ni kumpendezesha. Leo fanya uchunguzi, wanawake wengi wanaopita barabarani wamependeza. Kama amevaa kitenge muulize umepata wapi, atakwambia nimeuza ndizi, atakwambia nilienda sijui Sakosi, sijui kijumbe, sijui. Wanawake wengi wanajipendezesha wenyewe, hawapendezeshwi. Bali mwanamke umnunulie sketi iwe nyekundu, sketi hiyo, alafu mpelekee, atoke barabarani aulizwe na mwanamke mwenziwe, umepata wapi hii sketi? Ai, hapa kanunulia mme wangu. Basi hata yule anayemuuliza anaona wivu, jamani, anaona wivu na hasad maisha yao. Nguo ndogo tu, pengine sijui underskirt, sijui tight, pengine ya 1000 nguo ya ndani, ukarudi nayo ukaambia mke wangu, nimekuletea my love, nakupenda sana, shika. Yani hela huna, hata maneno mazuri kwake huna. Mwanamke anajisikia furaha, umerudi unamgusa kidogo adeke, japo ni mtu mzima. Vipi, naona joto limepanda, we mama fulani wewe. Homa, homa, hata kama haumwi homa hii. Dawa, dawa. We kalete paracetamol, fanya haraka sana, kunywa hizi dawa, hii homa itapanda hii. Basi anajisi. Wanasema mwanamke anapenda kudeka, na kudeka sio shida. Unajua shida iko wapi? Kumpata huyo wa kumdekea yuko wapi? Yupo? Mwanamke unamletea chipsi mayai, mke wangu kula, homa hii siwezi. Angalia mwanaume balaa, basi nitakusaidia inshallah. Anazila, anazila. Basi wanasema ukienda kazini ukampigia mkeo simu hii mchana, halo, nakupigia na kuuliza hizo dawa mama fulani umekunywa? Bwana, kama hujanywa mimi niache kazi nije bwana, lazima unywe hizo dawa. Wallahi inshallah nakunywa, najitahidi kunywa. Hebu nipe simu niongee na huyo mwanao, amekula hicho chakula? Aha, hapo sawa. Usione kama yameisha, atapiga simu kwao, baba fulani kanijulia hali yangu, kanihimiza ninywe dawa. Huyu mwanamke ataacha kukupenda huyu? Atakupenda. Kwa hiyo kitu cha mwanzo anataka upendo, kumpa muda. Kitu cha pili umjali. Kitu cha tatu mnakijua ni kipi? Mwanamke anahitaji security, anahitaji ulinzi wa hali ya juu sana. Mwanamke anataka pia kujua ni kiasi gani unamhami, tuhami nafsaha, ukarudi unabwata. Hey, jamani dada, tusiingiliane. Ili kabati la mke wangu umefungua vipi bila ruhusa yake? Rudisha kitenge, umemuomba. Ananitetea, ananilinda. Unamkuta mkeo kaja akasemwa, akatukanwa na jirani, anakushtakia, ambia na wewe umezidi maneno, wacha akuseme, ikibidi hata wakutandike sawa sawa. Mpe ulinzi. Maneno ya mwisho kutokamana na muda, haya yanawezekana, lakini mada yetu ilikuwa ni ndoa. Nikasema ndoa ina sharti. Chukueni hizi sharti tano tu, siongezi sana. Hairuhusiwi mtu kuolewa au kuoa mtu anayemfahamu lakini hamjui. Wengi tumeoana, tunafahamiana, hatujuani. Lazima mtu umjue kwanza. Usiwe mtu unamfahamu kwenye Instagram, kwenye FB, amepita pita pahala. Hili limekatazwa. Hii inaitwa husus ikhtiyari zauja wa zaujia. Mambo ya ndoa hayana maskhara. Kuna watu wanazeeka sio umri wao, ndoa mbaya. Usioe mtu unayemfahamu, oa mtu unayemjua. Jambo la pili, mtu unaingia naye katika mahusiano, kwanza ijue historia ya mahusiano yake kabla. Ushawahi kuolewa, umeachika, talaka iko wapi? Muulize vitu hivi. Muhuri wa BAKWATA, kama umeachika utatukanika. Wangapi wamewakuta? Umeoa mke wa mtu, mwanamke akishapenda umwambii kitu, mimi nishaachwa, kumbe mke wa mtu atakutia balaa na kesi. Mimi nishawahi kufanya mahusiano. Mpime ukimwi. Sio ukimwi peke yake, wengi wanapima ukimwi, pima na gonoria, pima na kaswende. Wapo watu wanateketea na maradhi haya magumu kuondoka. Hii ni historia. Na hata yeye aulize, unanioa mimi? Kuna watoto wa zinaa baadaye wanakuwa wanapasua kichwa katika family. Jambo la tatu, maana Mjini kuna vituko, mtu anakuletea ndugu feki, mama uongo, shangazi uongo, mjomba uongo, kwa sababu una mali. Njia rahisi ya kukuibia atakakuja kukudhuru ni kuoana. Mwingine ni mwanga, atakaa kutoe kafara, njia rahisi ni mahusiano. Sasa mjini kuna vituko hapa, hilo lazima ulizingatie. Pia wakasema usioe mtu wa kuunganishiwa, utafute mwenyewe. Pia wakasema usioe mtu ambaye hujampenda, baadaye hutompenda zaidi. Vijana wenzangu, mara nyingine tunaoa kwa matamanio tu, kisha baadaye unaanza kusema mimi sikumjua, kumbe yuko hivi. Vijana, kwa hiyo jambo la mwanzo, usiwe mtu ambaye hujampenda. Wanasema hakikisha umpende 100%. Na hata yeye mwanamke usioe mwanamke pia we hajakupenda, baadaye hatokupenda zaidi, na utajitahidi katika ndoa yatashindikana. Uchumba ni kivuli cha ndoa. Kila mchumba ataonesha matukufu yake, hataonesha mabaya yake, lakini unagundua ukiwa una macho. Akiwa ni mwongo sasa hivi, baadaye atakuwa mwongo zaidi. Akiwa si mwaminifu, baadaye atakuwa zaidi. Mtizame hapa katika uchumba hapa. Lakini pia wakasema afadhali uvunje uchumba, afadhali uvunje uchumba, hata kama hela zimeenda, hata kama watu washanunua nyama na mchele, hata kama mashehe washalipwa na vyeti BAKWATA vishakuja, bora uvunje uchumba kuliko kuvunja ndoa baadaye, kwa sababu ukivunja ndoa baadaye wanaoathirika ni watoto. Watoto hupungua ufanisi wa akili pale ambapo wanahitaji kuita baba kwa wakati baba hayupo. Na watoto wako unawapenda, utawekewa muda wa kuwaona, kwa sababu wataolewa, ataenda na watoto wake, mtashindana mahakamani, utaambia watoto wadogo mwachie yeye. Una hamu kumuona binti yako, mume mwenzio asema bwana, usinichafulie, sina muda wa kurudi nyumbani. Hamna kuja, subiri weekend ndio utakuja. Haya uliyatafuta mapema. Na mtoto kila anayepita barabarani, baba baba, anambia mamake, mama, huyu sio babako wewe. Mama, baba yuko wapi? Babako amesafiri. Unamkuta anaanza kutoa machozi. Haya ni matatizo. Ndoa ni kitu muhimu kama alivyosema Maulana Jalla Jalalu na Mtume, lakini afadhali kuishi mjane maisha yako kuliko kuingia katika ndoa sio sahihi, hutopata furaha maishani, bali wanazuoni wasema hata akili yako itakuwa itapata upungufu mkubwa na huwezi kubarikiwa. Kwa hiyo muoe binti mwenye sifa tatu, hapo sizidishi tena. Sifa ya mwanzo, muoe binti ambaye yupo tayari kujifunza na kubadilika mapema. Jambo la pili, muoe binti ambaye anajua zile kazi za mikono yake. Akishindwa hata mambo ya mikono yake, hata mwili wake utamshinda. Lakini pia muoe binti ambaye yupo tayari kuwaheshimu ndugu zako. Ni mada muhimu sana, wakati umesonga. Wiki ijayo inshallah tunaweka azma, tutakuja tuikamilishe mada hii. Mwenyezi Mungu ajalie ndoa zetu ziwe na utulivu inshallah. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.